Na tunakushukuru pia kwa kuendelea kuyasimamia maono ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu hii ya sita chini ya Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuboresha mifumo ya elimu nchini, ikiwemo sera za elimu jumuishi ambazo zinawagusa wananchi wa makundi yote pasipo ubaguzi. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni miongoni mwa taasisi kongwe za elimu hapa nchini, ikiwa imeanzishwa mwaka 75 kwa sheria ya Bunge namba 12 kwa lengo kuu la kuhakikisha kuwa elimu inawafikia watu wote wa rika zote, hususan waliokosa fursa ya elimu katika mfumo rasmi. Kwa kifupi, naweza kusema kazi kubwa taasisi ni kusimamia utekelezaji wa dhamira ya serikali yetu ya hakuna Mtanzania ambaye anaachwa nyuma katika fursa za elimu. Pamoja na majukumu mengine, taasisi hii ina jukumu la kuandaa wataalamu wawezeshaji, yani walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi nchini. Na ili kutimiza majukumu hili, taasisi kwa sasa ina programu mbalimbali za elimu ya juu kwa ngazi ya stashahada, stashahada na shahada ambazo inaendesha kwa njia ana kwa ana pamoja na njia ya masafa.
Jambo la pili ni hili la Secondary Education Quality Improvement Project, Mheshimiwa Waziri Mkuu amelielezea sana, ambalo limetuwezesha kupitia taasisi hii kutekeleza agizo la rais wetu kwamba watoto wote walioacha kusoma kwa sababu mbalimbali, hata wale waliopata ujauzito wakati wanasoma, wasinyimwe elimu kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Utaratibu mkuu ni kuwapeleka katika mfumo rasmi wa elimu. Wengi wao wanapendelea zaidi mfumo ulio nje ya mfumo rasmi kwa sababu wengine umri umeshaenda sana, wengine wanahitaji masaa ambayo ni flexible zaidi, na hili limewezekana zaidi kwa kutumia utaratibu unaoendeshwa na hii taasisi, na hivyo wanafunzi 13,272 wameweza kurudi chini ya utaratibu kupitia taasisi hii.
Inafundisha kuwa elimu si tukio la muda, bali ni safari ndefu endelevu ya kujifunza katika maisha yote. Lakini vile vile kauli mbiu hii inatukumbusha kuwekeza katika ujuzi unaobadilika kulingana na mahitaji ya jamii na soko la ajira. Watu wengi walikuwa na dhana kwamba elimu ya watu wazima ni elimu inayohusu watu wazima tu. Wakija hapa wakiambiwa haya ndio mabadiliko na mafanikio ya elimu ya watu wazima, hawezi kuamini. Kwa kuwa kujifunza ni mchakato unaoendelea kwenye maisha yote, inapaswa kujenga mfumo wa elimu unaowapa wananchi wote nafasi ya kujifunza bila kujali umri wao, jinsia yao, elimu yao walionayo sasa, hali ya kiuchumi na mahali walipo. Uzoefu wetu duniani unaonyesha wazi kwamba elimu ya watu wazima ni chombo muhimu cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kibinafsi. Faida zake zinaonekana katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tunapoongeza ujuzi na ajira, ambapo watu wazima wanapopata mafunzo mapya hususani katika stadi za kazi na teknolojia, wanakuwa wanajiongezea nafasi zao za kupata ajira au kufanya maboresho ya taaluma walionayo. Uzoefu duniani unaonyesha kuwa elimu ya watu wazima sio tu elimu ya masomo ya kawaida, bali ni zana muhimu ya maendeleo endelevu, kwani inaweza kuchangia kipato, ustawi wa jamii, afya na ushiriki wa kiraia vile vile. Serikali inatambua kwamba katika kipindi cha nusu karne iliyopita, taasisi yetu hii elimu ya watu wazima imepiga hatua kubwa na imetoa mchango wa kipekee katika maendeleo ya taifa hili. Na mchango huo ambao umeleta mafanikio makubwa, baadhi ya mafanikio ni haya. Moja, imeweza kushauri kusimamia mabadiliko ya kisera na kitaalamu katika masuala ya elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi. Na ushauri huu umewezesha kuwekwa kwa sera na miongozo inayosaidia kuwafikia Watanzania wengi zaidi ambao walikuwa hawajapata nafasi ya fursa ya elimu ya msingi ambayo iliwajengea msingi wa kuelewa mambo mengine. Hawa wote wameweza kupata elimu huku. Kwa Wizara ya Elimu yenyewe, Sayansi na Teknolojia, ikishirikiana na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, hakikisheni mnaendelea kuongeza wigo wa upatikanaji wa elimu ya watu wazima ikiwemo kuyafikia makundi yote nchini, hususan yale ambayo yako pembezoni na yenye changamoto za kijamii na changamoto za kijiografia. Tukifanikiwa kuwafikia huko waliko, tutakuwa tumepata mafanikio makubwa sana. Kwa Wizara ya Elimu tena, endeleeni kukuza mafunzo ya amali na stadi za kazi kwa kufanya ufuatiliaji kwenye vyuo vyote vyetu vinavyotoa taaluma hiyo, FDC, VETA, iwe vya serikali kwa maana ya umma, hata binafsi. Tunataka elimu hii itolewe na kila mwenye nia kutoa kuchangia mchango wake na kutoa elimu. Tunataka tuongeze ujuzi wa Watanzania waweze kujipatia kipato, waweze kujiajiri au kuajirika na kujenga uchumi unaotegemea maarifa anayoyapata kutoka kwenye mpango mkakati wa taasisi yetu ya elimu watu wazima Tanzania. Kwa kushirikiana na taasisi yetu ya elimu watu wazima Tanzania, hakikisheni mnaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujenga na kukarabati vituo vyenu, na mshirikishe taasisi zisizokuwa za serikali. Nimesikia mtu wa DVV International akieleza kwamba anakwenda kuongeza vituo na vyuo vya kufundishia. Kwa tuungane nao kwa pamoja, tutafute pia vifaa vya kujifunzia, tena vile vya kisasa ambavyo vinahitajika ili utoaji elimu na upatikanaji wa elimu iwe rahisi zaidi. Hizo ni kazi ambazo wizara kwa pamoja na taasisi mnapaswa kuzifanya kwa kushirikiana na wadau hawa ambao leo tunao na wale ambao mmekuwa mnashirikiana nao. Hakikisheni mnaendelea kufanya tafiti za mara kwa mara za uhitaji wa Watanzania. Watanzania wanahitaji nini kwenye eneo hili? Wanahitaji nini kuhusiana na elimu ya watu wazima? Muweze kubaini changamoto, mpate mapendekezo ambayo yatawafikisha katika kutoa suluhisho. Lakini pia nendeni kwa vijana wabunifu wanaobuni kazi mbalimbali, muone kwa zile kazi zao za kubuni kuwa ni mtaji kwao, na mratibu ubunifu huo na muufanye ubunifu huo ulete maslahi, ulete manufaa kwa wabunifu wenyewe, lakini kwa umma ambao pia wanatumia ubunifu huo.